And this is Workers' Prayer.
Very good morning to all of you and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwa kila mmoja na karibu kwenye maombi ya wafanyakazi.
May the God of the Bible make this day to have a great meaning to you, likewise to your family.
Mungu wa Biblia ifanye siku iwe na maana kubwa wewe na pia na familia yako.
So before we go to our moment of prayer, our moment to talk with God,
Kwa kabla tujaenda katika wakati wetu wa kuzungumza na Mungu,
I would like to leave for you a verse for your meditation of today.
Tungeweza kukuachia hapa mstari ama kifungu cha wewe uweze kutafakari leo.
There in the book of Psalms chapter 27,
Kwenye kitabu cha Zaburi 27,
King David once said,
Mfalme Daudi anasema tena,
"The Lord is my light and my salvation. Of whom shall I be afraid of?"
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani?
So he even ended up saying,
Kwa hata ameishia kwa kusema,
"Whenever my enemies comes towards me,
wabaya wangu ama wadui wangu wakinifuata,
trying to destroy me,
wakijaribu kuniharibu,
they are the ones who fall flat."
Wao ndio watakaoanguka.
So it means
Kwa inamaanisha
whenever God is with someone,
popote ambapo Mungu huwa na mtu,
so there is no need for you to give ears to fears.
Kwa hakuna uhitajiko wa wewe kupatia masikio katika hofu.
So fears will always be there.
Kwa hofu kila wakati zitakuwepo hapo.
But if you put your trust in God,
Lakini kama ukiweka tumaini lako kwa Mungu,
you are going to be able to overcome your fears and consequently your problems.
Utakuwa na uwezo wa kushinda hofu yako na pia hata matatizo.
We are going to be right back with our moment of prayer.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo kwa ajili ya kupatiwa huduma ya maombi na maombezi. Barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Ukonga Mzambarauni, nyuma ya gorofa linalotazamana na shule ya msingi Mzambarauni, katika ukumbi wa Kilinjiko. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi. Karibu upatiwe huduma.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Our Lord and our Almighty Father, we come together before you once again in the name of Jesus Christ. And together with me, O Lord, I present to you the life of those who are facing so much troubles, so much problems at work, at home, wherever this person may go, problems are there. I pray so that the same way you were with King David and you made him to subdue his enemies, help this person right now to overcome the challenge they have been through. Help this person to overcome now this infirmity that is in their body for so many years. Help this person, my Father, during this day to overcome the spirit of unemployment. Help this person to overcome this depression, this anguish that is inside of them. Heavenly Father, we pray Likewise, so that this glass of water may be anointed and consecrated by your power. Whoever drinks from it, let them drink from your energy, from your power, for them to overcome. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Those of you who agree with us, you may say amen and praise be to God.
Amina.
Amen. My dear and beloved friend,
Mpendwa rafiki,
as God was with David,
kama Mungu alivyokuwa na Daudi,
God is also with me, likewise with you.
Mungu pia yupo pamoja nasi hivyo hivyo na wewe.
Don't fear, don't be afraid.
Usiogope, usiwe na wasiwasi.
God bless your day and God bless your family and all the works that your hands finds to do throughout this day.
Mungu abariki siku yako na familia yako na kazi yako yote utakayofanya siku ya leo.
We are coming to the end of one more workers' prayer, but tomorrow, 5:45 in the morning, we are going to be right back.
Tumefika mwisho wa kipindi cha maombi, lakini kesho saa 11:45 tutarudi.
Stay well, stay blessed.
Ishi vyema, ishi na baraka.
And this is Workers' Prayer.